Tulikuwa tunatakiwa kutembea kwa nguvu and kuna ule msemo, punda aliyoko nyuma ndo huwa anachapwa, lakini wa mbele ndo anafanya uzembe. So hiyo ilinikuta.
Na msemaji wa kundi la Mbeya alikuwa na haya ya kusema pia.
Mwanzo wakati naenda kwenye audition ya Miss Universe nilikuwa sitaki kuwa hapa. I remember rafiki yangu alinilazimisha kuwa hapa, akaniambia, "Brightness, huwezi kuwa model pekee, unatakiwa ujichanganye, ufanye vitu vingi." So nilienda kwenye audition ya Miss Universe nikiwa staki, yani kama ile story alosimulia yule dada jana. Nikamwambia, "Ah, nakuja tu lakini kuangalia." Lakini baada ya kufika siku ya kwanza nikaona kabisa nahitaji kuwa hapa, nahitaji kujua vitu vingi. So oh my God, what am I going to do? But I love you guys. Wanapambana sana. Hawa wamepitia mashindano mengi sana. Mimi ndo mara yangu ya kwanza. It's the first time I'm here. Sijawahi kuwa sehemu yoyote. I'm a learning model, so I know nothing about this. So siwezi kuwatoa kwa sababu mmejaribu sana nyingi sana. Unajua tumehustle kuingia kwenye mashindano ya Tulia Street Challenge. Mimi nilikuwa jaji wake, so siwezi kuwatoa wote, nitawapa nafasi. Beatrice, nitakupa nafasi pia. Nyie nendeni, afu mimi nitatoka. Kwa hiyo najitoa kwenye mashindano mimi mwenyewe.
Don't worry, bana. Oh, this is just a challenge.
The most difficult part in the boot camp is actually living with the girls.
I'm actually trying to adapt because the girls, they have different kinds of behaviors and sometimes they might make you feel like you're nothing. At first, I used to believe in myself. I was seeing myself as a confident person and I always telling myself like, hey Sarah, we can do this. But now I'm seeing like the spirit is fading away. Some girls are so weird. And I feel like they made me feel low, like I'm nothing.
Sarah Joseph is very emotional, absolutely emotional. But I love the fact that even after the personality class and the emotional intelligence session that they had with me, She crumbled, she absolutely crumbled because the pressure is insane. Women living together in the same space have different personalities. Some are strong, some are weak, some have to really, really fight to be seen. So I think that's why Sarah Joseph broke down so much and she cried so much, because at some point she even wanted to walk to me and tell me, Joram, I want to pack my bags and go home. But I keep reminding these ladies that this is the universe that you're getting into. The universe that you're getting into, you have to learn how to step up your game, how to face your power, and at the end of the day, make sure you are at the front, at the front row seat and demand for what you deserve. So ladies, we're going to make a final decision on Mbeya. We see the passion that you have. We see the drive that you have. No one will be leaving. But you have to work really, really hard. Are we together? You have to be team players. You have to want this so bad. Really, really, really bad. The tears won't take you to the next stage. Okay? You can cry and cry and cry, but at the end of the day, we want people that are strong. We want people that are fighting for this. And it all starts with working together in a group, showing us that you really, really want to be here. Are we together, Pancras? So all of you did absolutely amazing. And the good news is no one is going home. Hug each other. No one is going home. Absolutely no one is going home.
Na baada ya Joram kuamua hamna anayeondoka kambini, ni wakati wa kuwasilisha challenge ya mwisho. Ni wakati wa Showtime.
Je, umewahi kusikia kuhusu jiji ambalo limebarikiwa kuwa na mawe na miamba mingi yenye mpangilio wa kitofauti kuliko mkoa mwingine wowote ule Tanzania?
Jiji ambalo limebarikiwa kisiwa kikubwa cha Saa Nane, kisiwa ambacho kina wanyama wazuri wa kuvutia, lakini pia na ndege wazuri wa kuvutia.
Victoria, ziwa zuri la kupendeza. Ni nani ambaye hataweza kuyaona maji yake na kutokutaka kuingia? Sato, sangara, wote hupatikana katika ziwa hilo. Victoria.
Jina langu ni Honorine Biela.
Marina Maregesi.
Na mimi ni Sipora Buchumi.
Na wote tunawakilisha jiji la Mwanza.
Jiji la Mwanza.
Kwani ulikuwa unajiuliza utafikaje bana eh? Utafikaje kuiangalia Miss Universe Dar es Salaam 2025 ambayo itakuwa hapa Tanzania in Dar es Salaam? Unajiuliza utafikaje? Kwani unatoka Canada, unatoka Uganda, unatoka Kenya, unatoka wapi bana? We got you covered. The biggest international airport is right here in Dar es Salaam, the Mwalimu Julius Nyerere International Airport. Na pia unatoka Zanzibar, unatoka Malindi, unataka kuja na kutumia boti, feri kubwa kubwa zote ziko hapa. Ya kwanza ikijaa, tumia ya pili bana.
Did you know that Dar es Salaam has one of the biggest business places? Dar es Salaam has one of the biggest markets in Tanzania and even in East Africa. The Kariakoo market is here for you. You've been wondering how you're going to pay for the Miss Universe 2025 held here in Dar es Salaam at Superdome Masaki. Well, the entry is free. Bring anyone you want to the Miss Universe 2025 and empower beyond.
Ninajua unajiuliza sana kwa nini mji wa Dar es Salaam umetoa warembo wengi katika Miss Universe competition. Mimi ninajibu. Do you know why? Kwa sababu Dar es Salaam ni mji ambao unakusanya warembo wengi sana na wenye vipaji na advocacy mbalimbali, and they are strong. As you see in audition, tulikuwa warembo wengi sana, almost 40, and that's why we have many contestants in this competition.
Hello, hello, habari Tanzania. Kwa majina naitwa Beatrice Simon Leanga. Niko hapa kutokea mjini Mbeya. Nafurahi sana kujumuika na wenzangu, warembo wenzangu kutokea Mbeya. Leo guess what, tumeandalia nini? Ile habari mlikuwa mkisubiri sana kwa siku nyingi, tunaenda kuifanya tarehe 23 pale Superdome Masaki. Tumeandalia mambo mazuri sana. Mtaenda kuona warembo jinsi gani tunaenda kuongea kwa power, tunaenda kuongea mambo mazuri tukienda kujiamini, na pia tunaenda kuwakilisha mavazi tofauti tofauti ambayo mimi pia ninaenda kudesign mavazi ambayo tunaenda kuonyesha kwamba tuna kilimo, ardhi yetu iko vizuri katika kilimo. Nitaenda kudesign vazi ambalo litaenda kuonyesha vyakula tofauti tofauti kama maparachichi, mpunga, viazi na ndizi.
Kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza Kimondo imedondokea wapi. Sasa ngoja niwaambie siri hii moja. Kimondo imedondokea Mbeya, na sio Mbeya tu, Kwimba District. Pale utakuta Kimondo kilipodondokea. Na sio Kimondo tu peke yake, kuna vivutio vingi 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 sana vya utalii ikiwemo Matema Beach, kuna Kitulo Garden ambayo kwa jina lingine tunaita Serengeti of Flowers, na kitu kingine kuna milima mingi, kuna Rungwe Waterfalls na vivutio vingi vingine vya utalii, na pia bila kusahau kuna Lake Nyasa, ambapo Lake Nyasa kuna samaki za rangi. Guess ni rangi gani? Kuna nyekundu, kuna njano, kuna nyeupe na rangi nyingine nyingi. Ninawakaribisha Mbeya.
Mimi kama bibi yenu nataka munionyeshe kama nyie kweli ni warembo kutoka Mbeya. Naomba mchezee nyimbo moja ya asili.
Mkataa kwao ni mtumwa,
Mkataa kwao ni mtumwa, narudi Mbeya.
rudi nyumbani.
Mkataa kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Miss Universe 2025
Kwao ni mtumwa, narudi nyumbani Mbeya. Women we Star.
Karafuu inafahamika kutengeneza marashi mazuri sana, lakini pia ni kiungo cha kupikia. Je, unafahamu watengenezaji wakuu maarufu duniani wa kiungo hicho?
Unafahamu sehemu ya kupata amani na utulivu wa moyo?
Je, wakijua kituo kikuu cha utalii Afrika Mashariki na Kati?
Na vipi, unaujua mji wa kale wenye historia na urithi wake, na pale sehemu ambayo watu kutoka duniani huja kupigia makachu?
Je, unajua utamaduni na mizizi ya Kiswahili ilipoanzia? Je, unajua mziki wa mwambao wa taarabu ulipotokea?
Ya ng'ombe
Jaula mwiko, usitukane wakunga
Na ng'ombe ujaulaba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ukalipo.
Agobokeni Tanzania, Agobokeni Universe. This year, Miss Universe Tanzania 2025 has graced the heart, the capital, the jewel of Tanzania, Dodoma.
Ni mji wenye miundombinu, SGR, treni ya umeme, bila kusahau mji wa Magufuli, Mtumba.
With the most beautiful and talented women, join us for a night that celebrates the country's most empowered women.
It is the savannah land of the country, filled with golden spirits, thriving wild animals, and the untamed heart of Africa.
Hello, Tanzania. Hello, universe. From the beating heart of Africa's wild beauty, representing to you, Arusha.
The land with diverse cultures, majestic mountains, and the famous Loshoro. Umekula Loshoro wewe?
Kutoka taa kwenye ile Arusha ambayo watu wanakujaga kufanya utalii. Nakunywa loshoro, wasungu taa nakuja hapa na watoto wasichana. Karibu tadie. Ni tarehe 23. Angalia taa sija akasawe. Eta.
Welcome you to Miss Universe Tanzania
Grand Finale tarehe 23 mwezi wa 8
ndani ya
The Superdome Masaki. Karibu sana.
Proudly sponsored by Basata Tanzania, Milan Prevail Lifestyle, KCB Bank, Urban by City Brew, Johari Rotana, and many other more. Tell a friend to tell a friend, get your ticket and welcome y'all.
Usipange kukosa.
Na wote mnakaribishwa.
Miss Universe Tanzania 2025.
Empower Beyond.
Na baadaye warembo walikutana na Chief Judge kwa zoezi muhimu sana.
Welcome to Bara Beach. The Bara Beach is our small resort. We are serving this food and drinks. We have a very nice place which is in the beach areas. We also have a really nice, a beautiful pool.
Which is we just opening recently. I hope you will enjoy our areas. We also have a small place where you can have some food in our areas. The restaurant is not so big, but we can accommodate people more than 100 and something. So we just invite you to make sure you enjoy each our areas, our properties, and also our beach. You're welcome. We are going through to the beach. I will direct you through to the beach. Please welcome.
Hello, ladies! Welcome to Bara Beach.
Thank you.
Leo nimefurahi sana kuwaona. Nani anaelewa utalii wa ufukweni? Beach tourism.
Beach tourism, especially in Tanzania, Dar es Salaam, ni kivutio kikubwa sana kwa watalii. You can meet people from Kenya, people from Zanzibar, and even people from different countries like America. Wanakuja hapa Dar es Salaam, and Bara Beach being one of the biggest and most beautiful beaches in Tanzania, imekuwa ni kivutio kikubwa sana kinachochangia katika uchumi wa Tanzania.
Thank you so much. So who else can speak, please?
Utalii wa beach, especially in Tanzania, kwanza sasa hivi Tanzania inaongoza kwenye vivutio vya bahari. Kwa hiyo hii tunavutia watalii kutoka nchi mbalimbali, na pia hapa watu wengi wanakuja kwa meditation, na hapa leo tupo Bara Beach. It's very beautiful. Like anyone and everyone needs to be here. Hapa unakuja kwa ajili ya kujisomea, kwa ajili ya burudani, kwa vivutio vingi sana. Kwa hiyo karibu sana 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 kwenye nchi yetu ya Tanzania na karibu Dar es Salaam kwa ajili ya kujishuhudia mwenyewe mandhari tulizokuwa nazo za bahari nzuri na safi. Na leo hii tupo hapa kwa ajili ya usafi, kusafisha kwa ajili ya utalii. Karibu.
Leo mmedhaminiwa na nani? Milan Privé and Co Lifestyle. Sisi na kwa uzuri tu mimi ndio mmiliki wa kampuni hiyo, na pia niwaeleze tu kwamba at Milan Privé and Co Lifestyle sisi tuna dili zaidi na luxury lifestyle and hospitality. So when it comes to beach tourism, we are pushing beach tourism, we are pushing conference tourism, anything tourism na kumfanya mgeni akija Tanzania akumbuke kurudi. Today, let me hear somebody else who can speak kuhusu beach tourism ya Dar es Salaam.
Hello Universe, naitwa Glory Letayo na leo tuko Bara Beach. Tumekuja kufanya usafi, lakini pia beaches za Tanzania ni nzuri sana kwa utalii. Unajua beaches ni famous kwa vitu gani? Beaches za Tanzania ni famous kwa 3S ambayo inasema sun, sand and the sea. Beaches za Tanzania unaweza ukafanya swimming, activities kama swimming, diving, kayaking and all that. Karibuni sana.
So, asante Glory kwa kujibu vizuri, lakini ningeongeza tu kwamba sisi tunapenda kutoa ule mwamko kwamba sehemu ya beach, ukienda sehemu ya beach ukumbuke ile ni sehemu kama nyumbani kwako unataka kurelax. Kwa hiyo pawe pasafi ili uweze kurelax, sehemu lazima iwe fanyaje? Iwe safi. Na ndio maana leo sisi kama Miss Universe Tanzania 2025 tumekuja hapa kutoa mfano wa kusafisha beach, lakini sio kusafisha tu, kutoa wito kwa Watanzania kwamba kama sisi tumeweza kusafisha, hata wewe ukiwa ufukweni na kuona kuna uchafu aina yoyote, basi safisha bila kufanyaje, kusubiri kamera au kusubiri watu kama magrupu kuonekana kufanya usafi. Sisi wote tuwe watu sio tu kwa matumizi, lakini watunzaji wazuri wa nini, wa mazingira yetu na fukwe zetu za not only Dar es Salaam but fukwe zetu zote za Tanzania. So ili watu wakija Dar es Salaam au Tanzania wapate ile very very good insights experience ambayo sisi kama Miss Universe and Milan Privé tunaifanyaje, tunaipigia nini campaign kubwa, kwa sababu tunaamini mazingira yetu ndio ambayo yanatuwezesha sisi kuwa katika hali nzuri, even mental health, na kuweza kupata zile experience ambayo sio wengi tunaweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Nani mwingine anaweza kuongezea hili? Elizabeth.
Leo nina furaha kubwa sana kuja hapa Bara Beach kufanya usafi. Mazingira yanahitaji kuhifadhiwa, mazingira yanahitaji kulindwa ili kupunguza taka na uchafuzi wa mazingira katika jamii yetu. Leo tuko hapa Bara Beach tunafanya usafi katika ufukwe ili kulinda viumbe vinavyoishi majini. Asante sana.
Are you ready to work? Yes! Hello, universe! Hello, Tanzania! Let's clean beach zetu na let's all start. Let's go!
Tuanze na usafi sasa. Mazingira pia yanahitaji urembo.
Jua lile literemke mama. Ya, ya, ya. Jua lile literemke mama. Ay, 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 ay.
Malikia wetu walirudi kambini kwa somo la mwisho siku hiyo.
My name is Madam Lydia, and I'm a cosmetologist, currently the principal of Zuri Beauty Academy in Masaki. I specialize mostly in skincare, and that is what we are going to talk today in our masterclass. Are you ready?
Yes.
So our masterclass is going to, I've divided it into bits, and we are going to start with skin fundamentals. That is knowing the skin, the anatomy of the skin. There's nothing you can do to the skin if you don't know its anatomy, the structure, and the functions. So in the fundamentals, I will briefly talk about the skin, the structure of the skin. The skin is made up of three layers, which are the epidermis, which is the topmost layer, the dermis, and the hypodermis. Can you repeat that?
Epidermis, dermis, and hypodermis.
Yes. The epidermis is where the cellular activity takes place. Yani cells huwa zinazalishwa, zinakuwa, zinakauka, zinakufa kwenye hii layer inaitwa epidermis. Nitachanganya lugha zote, Kiingereza na Kiswahili. So cells zikizaliwa zinakuwa, zinakauka, zinakufa, and zinakufa kwenye hii layer ambayo unaweza ukaigusa. The one you can, when you touch your skin, that layer is called stratum corneum, and that is where the dead skin, after all the cells have been zimezalishwa, zimekuwa, zimekauka, zikikauka zinakufa, and that is how we end up with dead skin cells. And that is why you need to exfoliate your skin at least twice a week. Lazima uscrub ngozi yako mara mbili kwa wiki. Kama ni ngozi kavu, mara tatu. Kama ni ngozi ya mafuta sana, mara moja kwa wiki. If you don't do that, hizo dead cells huwa zina accumulate kwenye ngozi, and then unakuwa na ngozi ambayo haina afya nzuri, haing'ai, iko tu. So you need to exfoliate, you need to scrub. Lazima ufanye scrub kila wiki. The skin gets nutrition and oxygen supply from blood. So when we scrub, when we cleanse, when we massage the skin, we stimulate the blood vessels. Zikikuwa stimulated, zinaleta damu closer to the surface of skin, na hapo ngozi inapata virutubisho.
Na hapo ngozi yako inang'aa na inakuwa na afya nzuri. Tuko pamoja?
Ndio.
Kama ngozi yako ni kavu, unafaa kutumia products ambazo zina mafuta. Yaani kutunza ngozi lazima uielewe vizuri vile inafanya kazi. Are we together?
Yes.
Another external factor is the products that we use. Sometimes we buy products without any knowledge, then without anyone advising you how to use those products. Then you might buy very expensive products and good quality products, but you use them the wrong way. So I would advise anyone buying skincare products, go to professionals. For example, we have a Zuri House of Beauty. You can get your products there. We have professionals who will guide you and recommend the right and proper products for you and guide you on how to use them. So never buy a product from anyone who is not a professional. And never get any advice, skin advice from someone who is not a professional. So anybody wanting to get products, we have our shop, Zuri House of Beauty, where we have original, good skincare products. Another factor that affects the skin and really affects the skin is the UV. The UV. The sun is the greatest enemy of the skin. So what are we supposed to do? What are we supposed to do about that? We are supposed to use sunscreen. You're supposed to use a sunscreen every day, even when you cannot see the sun, those rays are still there. There are two rays that affect the skin. One is UVA. A stands for aging. That means that ray brings premature aging to the skin. UVA. The A stands for aging. And then we have UVB. The B stands for burning. I'm sure you have seen people with sunburns, especially light-skinned people. This is because of sun exposure. And we know very well if the sun exposure is extreme, then it can lead to skin cancer. So you should keep off the sun as much as possible. The safest sun is from morning to 11 o'clock. And then between 11 and 3, avoid the sun. That's when those two rays are the harshest. Kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 9 mchana, epuka jua vyovyote utakavyoweza. Kuweni makini wakati mnanunua sunscreen, make sure you buy a higher SPF number so that you're protected for more hours.
I have two questions. The first question is, for a person to do the facial, do you have to have a skin problem like maybe wrinkles or acne, or even a person with a normal skin has to do facial? But also the second question is, is there any age limit to do facial? Thank you.
All right. Good questions. I'll start with your first one. Is it important? Is it for a person with a normal skin, do they have to do a facial? Yes. Because we do facials to enhance the good we have and also to treat what need to be treated. Everyone needs a facial because the normal skin you need to maintain. You need to treat it to maintain the way it is. Otherwise, you get to a point you find it starts breaking out. Second question, age limit. I would say anyone 18 and above should have a facial. Yes. And the older you get, the more facials you need. Because for example, your body does not, at a certain age you reach and your body does not produce enough collagen, does not produce enough hyaluronic acid, then you need to stimulate.
Some of the organs to produce.
My name is Justina Meru, and I'm the CEO of Zuri Africa, as Madam Lydia told you. It's the first time we're meeting, and I'm so excited for all of you, and we can't wait to meet you at our practical session. Yeah, I hope you're all excited.
Yeah.
And I hope you've learned something very valuable today about your skin and how to take care of your skin. But we have a surprise for you all. We were planning to get one winner who is going to get a sponsorship from our academy, Zuri Beauty Academy. But it seems we're going to have three now. So when you come in, give your shot, give your best, because we're going to choose from what you do tomorrow. So make sure you interact, you ask questions, and we'll pick three beautiful girls who will come and get a sponsorship from us and be able to learn something from Zuri Beauty Academy and maybe get a career. I would just like to encourage you all to love yourself. Self-care is everything. Urembo?
Ni fursa.
Zuri?
Urembo ni fursa.
Zuri Beauty Academy?
Urembo ni fursa.
But before I leave, I want to welcome on stage Miss Universe Tanzania CEO, Millen Magese.
Miss Universe Tanzania 2025, let's do this.
Empower Beyond.
And that's exactly what Dada Zuri hapa, Dada Justina amefanya yeye na kampuni yake kubwa ambayo ni Zuri Beauty Academy. Pia wao wana spa na nini na clinic, si kweli?
Yes.
Sisi tunakushukuru. Kwanza nawashukuru sana kwa kuona hii nafasi ya kuempower mtoto wa kike, sasa mtoto wetu na msichana wetu wa Tanzania. Hii ni nafasi nzuri sana kwetu. Nafikiri wasichana wamefurahi na they can't wait to go and really visit your beautiful school. Si ndio?
Yes.
Ametaja zawadi, mna bahati. Mmeambiwa kuna zawadi? Oh, it's a secret. Nimeambiwa kuna zawadi. I was like, you know what? I have to come here just to thank you in person. Tunashukuru sana. Hiyo zawadi unayotoa ni kubwa, kwamba leo uko kwenye hii bootcamp ya Miss Universe Tanzania. Lazima kupitia kipindi chetu hichi cha Empower Beyond, somebody have seen you. So this is just an opportunity, a platform ambayo wewe kama msichana uliyeingia mwaka huu unapitia kwenda for a better journey ahead of you. So I congratulate you guys na nawapa hongera kubwa kwa sababu najua baada ya hii bootcamp you guys are going to thrive and I'm going to be so proud of you.
Thank you.
Hello universe.
Hello Tanzania.
Zuri.
Urembo ni fursa.
Urembo ni fursa. Naona leo hata kama wazazi wenu wanaangalia kwenye TV kupitia hichi kipindi chetu cha Empower Beyond yanayoonyeshwa kwenye ST Swahili, wataelewa kwamba urembo ni nini? Ni fursa, sio sehemu ya kufanyaje kuharibu maadili. So Empower Beyond this year, I wish you all the best. See you tomorrow. Hello universe.
Hello Tanzania.
Na mwishowe kulikuwa na safari ya Zuri Academy kwa ajili ya surprise.
Well, hello ladies.
Hello universe.
Hello universe.
Hello Tanzania.
Mambo vipi, mambo vipi? Okay, karibuni sana Zuri Clinic and Spa. Oh. Sasa hapa ndo pale ambapo urembo wenyewe upo. Najua tumefanya vitu vingi, tumefanya challenges, sura zimechoka, kuna watu hapa sura zimekimbia kidogo, lakini leo tuko hapa kuwa pampered. Who is ready? I love The energy. Najua mmechoka sana, lakini hapa leo mtapata tabasamu nzuri sana kwa sababu ndo kwenye urembo. Si tunajua spa inakuwaje? Sasa sio spa tu, ni Zuri Clinic and Spa. Tuko hapa na mimi nimefika tayari na Miss Milan yuko tayari kuwapokea. So come with me guys, twende tukafanyie mambo mambo, sio?
Hello Universe!
Hello, Tanzania!
Hello Universe!
Hello, Tanzania!
Miss Universe Tanzania 2025.
Empower Beyond!
Zuri!
Urembo ni fursa!
Zuri!
Urembo ni fursa!
Good afternoon, ladies.
Good afternoon.
You look beautiful.
Thank you.
And it's good to see you again.
Thank you.
Tulikuwa wote juzi, sio?
Yeah.
Tukijifunza mambo ya ngozi huko kambini.
Yeah.
Sasa hapa tunafanya practically. We are going to test the whatever we learned there about skin, about nails, about makeup. We are going to do it here practically. Are you excited?
Yes!
All right. Karibuni sana chuo cha urembo cha Zuri na Zuri Clinic and Spa, and enjoy the afternoon.
Thank you.
Welcome, ladies.
Thank you.
Karibuni sana.
Asante.
Just line up here. Karibuni. Just move on. So karibuni sana.
Asante.
Zuri Clinic and Spa. As I promised you, we're going to do some practicals today, right?
Yes.
Are you ready?
Yes.
So how many are lying down? Okay, so we are going to change one at a time. We'll start with that bed.
The type of products you're using, like what to look for in a product. Like how do you know if this is good for the skin and this is not?
Very good question. I'll answer your first question. These two machines, one is for analyzing the skin. The first thing we do is to analyze the skin so that you know what kind of products you need to use on the client or on the patient line. So we analyze, it's a magnifying lamp, so it magnifies the skin. You can see things that you cannot see with your naked eyes. So after we analyze is when we know what products are we going to use. This is to identify the skin type, skin condition, so to make your treatment plan better. This one here is a steamer, facial steamer. It helps in circulatory system, lymphatic, prepares the skin for extraction. For those who have oily skins, it prepares the skin for extraction because the warmth melts the sebum and becomes easier to remove. Stimulating blood circulation. We all know skin needs feeds from blood. It gets nutrition from blood. So once we stimulate the blood circulation, the skin gets nutrients and oxygen, right? And it's also relaxing. Those who are lying down will tell you about it. So the products you choose according to your skin type and condition. Yeah. And age. Yeah, because like if you're past 35, you need to use what? Some hyaluronic acid serum, products with collagen and things like that.
Are there any disadvantages when you start using such products at an early age?
What early age? How old?
Let's say 18-year-olds or something, like does the skin form an independence to such products, or what happens?
Actually, it's the right age to start your skin routine. They say 25 is mature skin, so 18 is just the right age. Yeah.
In cosmetology, we say 25 is mature skin, from 25 onwards. Yeah. So about this, we also have the analysis machine there. I'll just come closer.
Kwenye Yeah, skin routine.
Skin routine. Cleanser, toner, moisturizer, sunscreen. The sun is the greatest enemy of skin.
Those are the go-to. Okay.
We have UVA. There are two rays that are very dangerous for us, the skin. UVA, that is aging. The A stands for aging, brings premature aging.
Okay.
We have UVB, burning. That is the ray that burns the skin.
Okay.
Ushaona watu wako na sunburns, eh?
Yeah.
That is UVA. It's caused by UVB ray. LED means light emitted diode. LED. So it has different colors, and every color has got its own function. For example, if I was to put red, okay, this is a timer. If I want to, like now, we'll just do 10 minutes. So I'll put 10. So if I put, that's red. I want to treat this skin because it's oily. Red helps with the blemishes. Inasaidia pia ngozi. Kuna watu wengine wakifanyiwa kitu ngozi inakuwa nyekundu, inasaidia pia. Pia inasaidia anti-aging. So naweza nikamweka hapa mtu ambaye anahitaji kupunguza miaka kidogo. Nani hataki? So yeah, so there are different colors. We have green. Green also has its, maybe tomorrow nikija I'll tell you all about the lights, different lights. We have blue, we have purple, and we have yellow. There are seven. There are seven different lights. Yes, because her skin is oily, I'll suggest she stays on red for 5 minutes. And after about 3 minutes, and then tutabadilisha. Or you can use the two, if you want to use two lights, you can use them together. Like that.
Red and green.
Yes.
And every light has its benefits?
Yes. Every light has its. You can even Google LED therapy, light therapy. Utaona light gani ya ngozi gani, what benefits every light has.
But you